Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Makonda amesema anawashangaa wanaojitokeza kusema anawadhalilisha watumishi baada ya yeye kuwakosoa wale wala rushwa na wazembe wakati Rais wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan alizalilishwa siku kadhaa zilizopita na watu hao wakiwemo wanawake wenzake walikaa kimya na kumwacha yeye Makonda akisimama kumtetea rais. Makonda ametangaza vita vikali dhidi ya watu wala rushwa na wazembe katika mkoa wa Arusha bila kujali maneno watu watakayoyasema katika kusimamia utendaji unaozingatia haki. Akiongea leo Mei 27, 2024 wakati akianza ziara yake wilayani Monduli mkoani Arusha, Makonda amesema wale mnaotoa kauli muendelee, inanisaidia kwa kweli, inanisaidia kufanya kazi kwa morali mkubwa zaidi. Na siku moja nilisema umoja wa uovu wala rushwa na wazembe ni mkubwa sana. Wewe ukitaka kujua kama upo, mguse mvivu mmoja, wavivu wote unaowaona watajitokeza, au mguse mla rushwa mmoja, wala rushwa wote watajitokeza. Nawaambia tena, nitawapiga spana na mtakapojitokeza tunapata nafasi ya kujua, kumbe na huyo yumo alizalilishwa hapa. Rais wetu, mwenyekiti wa chama, mwanadiplomasia namba moja, mama mwenye familia katukanwa asubuhi mpaka asubuhi, sikusikia kauli ya mtu yoyote. Halafu wanaume sisi ndo tujitokeze kumpigania yule mama. Leo mzembe mmoja, mla rushwa mmoja, mvivu mmoja, mnapiga kelele. Twende kwenye kazi. Mkoa wetu hatutavumilia watumishi wazembe, hatuwezi kwenda hivyo, nitawapiga spana wazembe mpaka mnyoke, amesema Paul Makonda. Hii ni Ajira Zetu TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.